Majina yangu ni ndugu Edward John Urio, mimi ni rais wa chama cha mawakala forodha Tanzania. Huu ni mkutano mkuu wa kikatiba ambao tunakuwa na ajenda za kikatiba ili zinazoweza kutuongoza kwenye kutoa ripoti kwa wanachama wetu, lakini vile vile pia kutoa ripoti za fedha na mambo mengine. Ila mojawapo ya jambo ambalo ni la msingi kwenye huu mkutano mkuu ni ukakasi ambao uliojitokeza baada ile ya sheria ambayo iliyoboreshwa ya wazawa kufanya shughuli za uwakala wa forodha. Ni sehemu ambayo pia tumesema tuje tukae chini na wanachama wetu tuwaelezee kwamba ni manufaa gani ambayo serikali imeona ajira hizi zikibakia kwa wazawa. Kando ya hapo pia wanachama wetu wamekuwa na kiu ya muda mrefu ya kutaka serikali itusaidie kutengeneza sheria itakayokuwa inalinda kima cha chini cha gharama za uondoshaji wa forodha na shehena kwenye bandari zetu, mipaka yetu na viwanja vya ndege. Inafahamika kwamba tuna makampuni wanachama zaidi ya 1400 na kila mwanachama anatoza gharama yake anavyotaka yeye mwenyewe. Sasa kuna madhara yake ya kutokuwa na bei elekezi, bei ambazo zinaweza zikafanya kwanza serikali ya kusanya kodi ya kutosha, lakini pili yule wakala wa forodha akawa na maisha bora. Wote mnafahamu jinsi gani serikali yetu imewekeza kwenye sekta hii ya uchukuzi, ikiwemo kuboresha bandari zetu, lakini pia vile vile kwenye upande wa reli SGR, lakini hata na juzi mmeona Mheshimiwa Rais amefungua bandari kavu ya Kwala ambayo moja kwa moja inaenda kutuongezea uwezo wa kushusha shehena nyingi kule. Lazima kukue sambamba na kuwaandaa wanachama wetu ili waweze kwenda kushindana kitaifa, washindane kikanda, lakini pia kidunia. Tuna utaratibu ambao tumeuandaa kama uongozi kuweza kuwa na proposal ya bei elekezi, alafu tuipeleke serikalini, alafu tuiombe serikali itengeze kajikanuni ambacho katakaweza kumdhibiti yule ambaye atakayekwenda nje na yale ambayo tumekubaliana. Kwa unaangalia tu kwa bandari zilizoko jirani, utaratibu wao ukoje? Na sisi mara nyingi tunaangalia bandari kama vile Beira, kama vile Nacala, kama vile Walvis Bay pamoja na Durban ambazo ndio washindani wetu. Watu wengi hawafahamu mshindani wetu sio bandari ya Mombasa. Sisi washindani wetu ni wa bandari za hizi kusini ambako mzigo wetu mwingi unakokwenda, na kule wengi wanatoza kwenye gharama za dola za Kimarekani kama dola 200 mpaka 250 kwenye kontena la futi 20, dola 250 mpaka 300 kwenye kontena la futi 40. Na hapa kwetu sasa hivi ni tofauti kidogo. Mtu anaweza akawa hajapata kazi muda mrefu, akapata mtu anamwambia mimi nina kontena 10 nitakupa, lakini nitakulipa shilingi 100,000 kila kontena. Kwa sababu mtu hana biashara, akiona kulikoni akatae 100,000 moja kwa kila kontena, ni bora apokee ili kwamba hawezi na yeye kufanya biashara. Ila tukiwa na kanuni ambayo itakayokuwa inasimamiwa na Wizara ya Fedha chini ya Mamlaka ya Mapato, itatusaidia kwanza kuongeza pato la serikali, lakini pili pia kuleta heshima kwenye tasnia hii. Hii ni tasnia ambayo ni uti wa mgongo kwenye nchi yote inayokuwa. Kama mnakumbuka kipindi cha Uviko 19, tasnia nyingi zilifunga, lakini tasnia ya uchukuzi ilifanya kazi kwa sababu madawa yalikuwa lazima yasambazwe, ilikuwa lazima vyakula viende, vikingia tiba PPEs zilikuwa lazima zisambazwe, na nyingi kwa zinapita hapa nchini kwetu kwenda kwenye nchi za jirani. Hatukuweza kusema tufunge tusitoe hizi huduma, watu wakaendelea kuangamia kwenye mlipuko ule.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Faith Robert Wilson, ni mkurugenzi wa EHS Logistics Limited. Tunamshukuru Mungu kwamba siku ya leo tuko katika mkutano wetu mkuu wa IGM kama clearing agent ambao uko chini ya TAFA, chini ya mkurugenzi wetu Edward Urio. Lakini pamoja na agenda tulizonazo, lakini tuna hoja ambayo pia tunaijadili kwa lengo la kupata minimum fee. Na kwa nini tunataka kuwa na lengo la kupata minimum fee? Ni kwa sababu hali halisi tulionayo kwa sasa, kila mtu ana bei yake, na tuna mizigo kama sisi ma clearing agents, kuna kazi ambazo tunafanya air import ambayo kuna air freight, kuna air import, kuna sea freight, kuna document za transit, tunafanya export, tunafanya loose cargo. Lakini katika kazi zote tunazofanya Hakuna ile standardization ya minimum agency fee. Kwa hiyo soko limekuwa yani kumekuwa kuna mmomonyoko wa maadili kwa ajili ya bei zile za, yani kupata kile kipato kama agency fee inashuka. Kwa hiyo tumejikuta makampuni mengi ya clearing yamefungwa kwa sababu ya kukosa chombo ambacho kinaweza kikatusimamia kuregulate zile bei. Lakini pia sisi tuko katika kufanya biashara. Tunataka serikali ipate kodi, lakini pia na sisi tupate pesa. Hakuna mtu ameweza kuinvest leseni kwa gharama kubwa. Clearing ina gharama kubwa. Kuna vyombo ambavyo lazima upitie, kuna kulipa TASAC, kuna kulipa leseni, kuna mambo ya certificate of incorporation. Yaani kuna taasisi nyingi ambazo tunapitia. Sasa una invest kwa hela nyingi, lakini zile profit margin zinapokuja zinakuwa ni ndogo.